Karibu katika sehemu ya tatu ya simulizi nzuri iitwayo Kazi za ndani nchini Oman zilivyonikutanisha na kifo. Simulizi hii ya kusisimua imetungwa na mwanadada Zulfa Hussein ambaye Instagram na Facebook anapatikana kwa jina la Zulfa Hussein. Jina langu naitwa Ali Katalambula. Karibu. Baada ya Mariam kunieleza natakiwa nikabiliane na matatizo mbalimbali katika jumba lile, kwa kuwa mshahara nitakaolipwa ni mshahara mnono ambao utanifanya nifaidike sana, ndipo ambapo matukio mbalimbali ikiwemo kubakwa, kuunguzwa na maji ya moto yalipojitengeneza upya kwenye akili yangu. Wakati huo huo, wakati Mariam akinieleza mambo yale, alitokea mwanamke mmoja wa Kiarabu ambaye alikuwa na sifa zote za kuitwa mrembo. Pamoja na uzuri wake, lakini midomo na macho yake yalinijulisha kuwa mtu yule alikuwa ni mtu wa aina gani. Majivuno na dharau. Assalamu alaikum, alitusalimia. Wa alaikum salam. Huyu ndiye yule mtu mweusi kutoka Tanzania? Alimuuliza Mariam. Kauli ile ilinifanya niendelee kuamini kuhusu fikra zangu juu ya tabia ya yule mwanamke wa Kiarabu. Ndiye yeye, Mariam alijibu. Mmempima na mmeona hana ukimwi? Hana. Ebola na TB je? Hapana, hana pia. Piteni ndani, alisema yule msichana. Huyu anaitwa Zakia Almajidi, mke wa Abdara Mustafa. Mariam alinong'oneza tukiwa tunaingia ndani. Nilishusha pumzi ndefu. Kwa mara ya kwanza nafsi yangu ilikiri kuwa nipo kwenye uwanja wa vita. Pamoja na kukarahishwa na maswali yake, lakini nilivyoingia tu ndani ya lile jumba, akili yangu ikahamia kwenye mandhari ya mule ndani. Niwe mkweli, tangu nizaliwe hadi leo sijawahi kuona sebule zuri kama sebule la jumba la kifahari la tajiri Abdara Mustafa lililopo Sawiki, nje kidogo ya jiji la Muscat nchini Oman. Macho yangu yalikuwa hayatulii, niligeuza shingo huku na kule nikivutiwa na fenicha ghali zilizokuwa mule ndani. Nilikuwa mtulivu wakati Mariam akifanya mazungumzo na yule msichana wa Kiarabu kuhusiana na mchakato wa ajira yangu. Shika hii, yule msichana wa Kiarabu alisema. Agripina, soma vizuri huo mkataba wako wa kazi, kisha tia saini hapo chini, alisema Mariam, nikiwa nimeshika ile karatasi niliyopewa na yule mwanamke wa Kiarabu. Nilipitia ule mkataba ulioandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Sikuamini nilipoona nitalipwa kiasi cha riali 100 ambayo ilikuwa karibu shilingi 600,000 na ushee kwa pesa ya Tanzania. Yaani kufanya usafi, kuosha vyombo, kufua na kupika, hivyo tu nalipwa 600,000 na uchafu, niliwaza. Niliona ni pesa nyingi nilizotakiwa kulipwa ukilinganisha na kazi nitakazokuwa nikifanya. Niliamini wakati wa kupunguza umaskini kwenye familia yangu ndio huo. Sikutaka kuchelewa, nilimwaga saini kwenye yale makaratasi na nikawa nimeingia mkataba wa miaka 2 kwa makubaliano ya kuongeza mkataba endapo mwajiri wangu atakubaliana na utendaji wangu wa kazi. Muda mfupi baadaye nilielekezwa mazingira ya jumba lile sanjari na kutambulishwa kwa wafanyakazi wenzangu wawili, mmoja mwanamke aliyeitwa Fatuma Emeke kutoka Liberia na yule mvulana wa Kisomali nilitambulishwa kwa jina la Hussein Jabal. Baada ya mambo hayo kukamilika, Mariam aliniaga. Mimi naondoka. Sawa, lakini kuna jambo nilitaka kukuuliza kuhusu uvumi wa wasichana wa kazi kufanyiwa ushenzi wakiwa huku, ikiwemo kubakwa. Kubakwa ni sehemu ndogo sana ya changamoto zilizoko huku. Kwanza ni jambo la kawaida tu. Kikubwa unachotakiwa kufanya ni kuwa tayari kuipokea hali hiyo pale itakapotokea, Mariam alisema katika namna ya kuchukulia jambo lile kiwepesi. Niwe tayari kubakwa pale hali hiyo itakapotokea? Niliuliza nikiwa nimemkazia jicho. Sio uwe tayari kubakwa, uwe tayari kufanya mapenzi kwa hiari. Sijaja huku kufanya mapenzi na mtu aina yoyote, lakini pia sikuja huku ili ninyanyasike kwa namna yoyote ile. Nilisema kwa sauti kavu lakini yenye viashiria vya kumaanisha kile nilichokisema. Ngoja nikupe siri moja, Agripina, Mariam alisema huku akiniangalia kwa jicho lililoonyesha kuna siri kubwa ambayo anataka kuniambia. Naam, hiyo ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri iitwayo Kazi za ndani nchini Oman zilivyonikutanisha na kifo. Simulizi hii imetungwa na kuandika na mwanadada Zulfa Hussein ambaye Instagram na Facebook anapatikana kwa jina hilo la Zulfa Hussein. Tukutane katika sehemu ya 4. Jina langu naitwa Ali Katalambula. Chao.